Mi naitwa Nabii Dr. Richard Godwin pamoja na mke wangu Prophetess Angel. Sisi ni watu wa karibu sana katika familia hii ya MC Pilipili. Kama mnavyojua kwamba mimi ndo msimamizi pamoja na mke wangu wa harusi yake MC Pilipili pamoja na mke wake Mena. Tumemfahamu Pilipili miaka mingi kidogo. Mimi Pilipili nimesoma naye chuo cha ualimu Kenford Tanga. Na amekuwa rafiki yangu kwa miaka mingi. Pia alikuwa anapendezwa sana na harusi yetu na maisha ambayo mimi na mke wangu tunaishi mpaka akahitaji tumsimamie harusi yake. Kwa kweli tumeguswa sana na msiba wa mama yetu. Unajua, Pilipili ni moja kati ya watu ambao wamezaliwa katika familia za chini sana, na amekuwa anaonyesha upendo kwa mama yake ulio upendo wa kweli. Na Pilipili amejaribu kumuonyesha mama yake thamani ya kuwa mama. Pilipili amewafundisha vijana wengi kuwapenda wazazi wao. Leo utakuta watu wengi wanasema mama mama na wanawapenda kina mama, lakini wamejifunza na kuona kutoka MC Pilipili. Na kwa jinsi ambavyo MC Pilipili alikuwa anaonyesha upendo wa kweli kwa mama yake, amepata pigo kubwa sana. Na kwa kweli sisi kama wanafamilia na watu wa karibu naye tumeguswa na msiba huu kwa namna ya pekee sana. Sisi wenyewe pia Pilipili ametufundisha kuwapenda wazazi wetu. Kuna watu walikuwa wanaishi na mama zao, hawawezi mwanaume kusema I love you mama, ilikuwa sio kitu cha kawaida, lakini Pilipili ameonyesha upendo wa dhati kwa mama yake kabla hajawa superstar, na hata hivyo amekuwa superstar bado ameonyesha upendo wa kweli kwa mama yake. Kwa kweli hili tukio kwa kweli ni msiba mkubwa sana kwa MC Pilipili na kwa familia, lakini si tu kwa MC Pilipili na kwa familia, bali ni hata kwa wale ambao wanawapenda mama zao, wanajifunza maumivu makubwa ambayo Pilipili yuko nayo. Yeah.
Taarifa zilikufikia wakati gani?
Mimi taarifa bwana amenipa Pilipili. Unajua, nilitakiwa kuwepo kwenye harusi ya mdogo wake, lakini bahati mbaya na mimi nikawa nina harusi nyingine ya rafiki yangu mwingine ambaye nilisimamia pia harusi yake. Kwa hiyo Pilipili alipopata ili tukio alinitumia message kwamba Prophet Richard, huwezi amini mamangu amenitoka. Unajua sikuelewa kwa sababu mama hakuwa mgonjwa na nilikuwa nafuatia updates za Pilipili kwenye harusi ya mdogo wake, akawa anamposti mama yake anaongea na mama yake. Sasa nikapata shida kwamba mama amepatwa na kitu gani mpaka amefariki. Kwa hiyo ikabidi nimpigie. Nilipompigia ndo akanieleza kwamba mama amepata ajali. Alikuwa anatoka kanisani anakwenda kubadilisha nguo, lakini alikuwa anapanda boda boda. Mimi nikaumia, Pilipili, kwa nini umeruhusu mama apande boda boda? Akaniambia alinitoroka. Yani walikuwa hawahitaji mama apande hiyo boda boda, kwamba mama gari yako mbona iko pale, utachukua gari pale utaenda. Sasa mama aliona kama anachelewa, kwa hiyo ikaona apande boda boda ili awai. Unajua tena bwana, kifo kiwa kinakuita kinatafuta sababu, lakini kwa kweli tumepata shida na msiba huu na bwana, yani sijui saizi Pilipili ataishije. Sijui atamwambia mama gani tena na kupenda mama, au ataweka picha ya mama gani kwenye tairi ya gari tena nyuma ya gari yake. Sasa Pilipili kabla hajapata ajali nakumbuka alikuwa na Prado. Nyuma aliweka picha ya mama yake na akamwambia I love you mama. Yani alimwandika mama nyuma, na ndio ilikuwa gari ya kwanza nafikiri kubwa kununua kwa Pilipili. Na hakuna mwanamke ambaye alikuwa anamuomba Mungu na kuombea mafanikio ya mwanae kama mama Pilipili. Maona mama yetu Mariamu alikuwa anaomba sana juu ya mafanikio ya mwanae. Lakini pia ni mama ambaye alikuwa anajivuna, anajidai kuona ana mtoto anayemsaidia. Unajua mama yetu amesaidiwa sana na mwanae. Kwa hiyo amefurahi kuona sasa ana mtoto ambaye anamsaidia. Pilipili amemtambulisha mama yake duniani. Sasa hizi mama yake kila akipita mahali, mama Pilipili, mama Pilipili. Kwa hiyo yani kiukweli mama rest in peace, lakini pole sana MC Pilipili. Sisi ndugu zako na rafiki zako wa karibu tumeguswa sana na msiba wako. Yeah.
Mama, neno moja.
Mimi ninachoweza kusema ni kwamba huu msiba ni wetu sote, sisi kama watu wa karibu wa MC Pilipili, lakini pia na jamii nzima, kwa sababu huyu mama chochote ambacho Pilipili alikuwa akifanya na mama yake alikuwa akikionyesha kwa jamii. Kwa jamii ilikuwa inajifunza vitu kupitia MC Pilipili na mama yake, kwamba kuna upendo wa mtoto na mama, vitu ambavyo watoto wa siku hizi wengi hawafanyi kwa wazazi wao. Kwa hiyo hilo ni somo kubwa kwa vijana wengi sana, kwamba tuwapende wazazi wetu na tuwe nao karibu. Mzazi amekusomesha, amekufikisha mahali, umejulikana, umekuwa mtu mkubwa sana. Hebu mjali mzazi wako. Hakuna mtu mwingine atamjali mzazi isipokuwa wewe. Niliumia siku moja Yaani baada ya kusikia taarifa za msiba juzi, nikawaza wakati amekuja kufanya stand up comedy hapa Dodoma, alikuwa ameifanya pale Morena, nilikuwepo pale ndani. MC alimsimamisha mamake akasema, mama, umenifanya niwe mtu mkubwa, ni mtoto wako nimekuwa maarufu, mama njoo msalimie mheshimiwa mbunge, mheshimiwa mbunge yuko hapa, Mheshimiwa Mavunde, njoo mshike mkono mama, waheshimiwa wakuu wa wilaya wako hapa, njoo mshike mkuu wa wilaya ya Bahi, njoo mshike mkuu wa wilaya ya Dodoma mjini. So hicho kitu kimeniuma sana sana sana, nikafikiria mama alivyokuwa excited, na picha hiyo hiyo ambayo mama alikuwa amepiga ndio ile ambayo iko kwenye picha pale nyuma background. Kwa hiyo yani nimejisikia uchungu ghafla, siwezi kusema zaidi, lakini mama apumzike kwa amani. Bas, that's all.
Amen, asante sana.